Bwana, tupo Kilingeni hapa kwa Dr. Manyaunyau. Imekuwa ni kipindi kirefu kidogo Bongo 24 tuweze kuzungumza naye. Kuna habari mbili tatu zimetokea hapa, nikasema tuje tuzungumze na Dr. Manyaunyau kiupande wa kiuganga, haya mambo yapoje, uhalisia upoje? Maana ilizuka mtafaruku kati ya Ibraah na bosi wake Harmonize, na katika statement ambayo Ibraah alizungumza ni kwamba kuna kipindi kama aliambiwa amuhusishe kumtoa mama yake mzazi, ila akakataa. Sasa hii kiroho za kiganga ipoje? Dr. Manyaunyau atatufafanulia hapa. Mimi naitwa Mr. Mame na hii ni Bongo 24. Dr. Manyaunyau, habari ya wewe?
Habari za mimi njema tu, karibu sana.
Asante, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa kabisa.
Habari zinaendelea.
Habari zinaendelea na hapa leo umepata bahati umeniwahi, maana ndo nipo kwenye pilika pilika hapa saizi za kuandaandaa mizigo hii safari ya Marekani tena saizi.
Nimeona package ni nyingi hapa nikasema ehe.
Nyingi hiyo safari ya Marekani tena hapa yani.
Sawa.
Imekuja.
Safari hii ni leo au kesho?
Safari ni kesho Jumapili ndo naondoka. Kule nafika Jumatatu. Kwa hapa naondoka tarehe 25, kule nafika tarehe 26.
Tena mpaka miezi mitatu tena.
Hapo paka miezi mitatu ikatike, inategemea naweza hata nikaongeza huko mbele.
Si ndio?
Yeah.
Sawa. Bwana, kabla tujalizungumzia zaidi la safari yako Marekani, bwana, juzi hapa msanii Ibraah ambaye sasa hivi hayupo tena Konde Gang alitoa statement Instagram ambayo akimwambia, akimjibu bosi wake Harmonize kwamba bosi kama alimwambia amtoe mama yake mzazi. Hatujajua ni kwa sababu gani, lakini yeye alisema ameambiwa hivyo. Lengo labda ni kuwa mkubwa kimziki au sijui kuna mchongo upi. Sasa kiuganga hii ipoje hii msanii kwa mbona bosi wake amtoe mzazi wake?
Kwanza mimi nataka nilizungumzie japo nyinyi mmeliweka sana kwa upande wa Konde kwa sababu ndio alizungumziwa, lakini sasa mimi nalizungumzia kiutaalamu. Kiutaalamu. Watu kweli huwa wanawatoa wazazi wao, huwa wanawatoa watoto zao, huwa wanawatoa ndugu zao wa karibu. Hivyo ni vitu ambavyo huwa vinafanyika mara kwa mara, na vitu vya namna hiyo vinafanyika kwa makubaliano, sio kwamba mtu anatoa anakwambia mtoe mama kwa wewe mwenyewe ambaye hujijui. Sijui unanielewa. Hiyo ni mikataba. Kwa kama wanavyokuwa na mikataba kwenye mziki, sasa wanaweza wakawa na mikataba kwenye mambo hayo mengine kutokana na imani zao wenyewe katika makubaliano. Na mara nyingi sana hivyo vitu huwa vinakuwaga ni siri, na mtu mwenye kutoa makubaliano kama hayo, mwenye uwezo wa kuyazungumza, maana yake ni mtu ambaye yeye kama yeye ndio anayatenda. Mfano, anaweza akayatoa mganga wa kienyeji, kwa sababu mganga wa kienyeji anaweza akatoa hizo amri kwa sababu ana uwezo wa kuyafanya. Anaweza akayatoa maagizo, maagano kama hayo mchawi, kwa sababu yeye mchawi ana uwezo wa kuyafanya. Sasa kama ameyatoa Harmonize, sasa hapo kuna mambo mawili. Huenda huyo kama kweli, lakini mimi sina uhakika, hiyo nasemea kama kweli ametoa kwenye kinywa chake. Manake Bwana Ibraah anatuaminisha kwamba Bwana Harmonize ni mchawi, na kama sio mchawi basi ni mganga wa kienyeji, kwa maana yeye anavitendea kazi, kwa sababu maagizo kama hayo haiwezekani, zile vitu vinakuwaga ni siri na vina viapo. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo kama atakuwa Bwana Harmonize yeye hayupo katika hayo mambo, basi Bwana Ibraah atakuwa ameteleza tu, labda alikuwa akizungumza. Sijui unanielewa. Lakini mara nyingi ukiona mtu anatoa amri kama hizo, huyo ni mtendaji kazi yeye, manake mnakuwa ni wawili, mnakubaliana, kwa maana wewe ushawiva, ushakwenda sehemu, una madudu yako, una majini yako, una kila kitu, manake zana zote unazo pale. Bwana vipi ndugu yangu, tunatoa? Na kama sivyo hivyo, basi Bwana Konde atakuwa ana mtu maalum special ambaye ndo anamfundisha hizo kazi, ambaye ndo yuko naye, kwa maana yule Bwana Ibraah akishakubali, sasa yeye Konde ndo anakuwa kama nani, mdhamini pale ile sehemu. Bwana huyu kijana wangu, bwana mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi. Sasa bado tunarudi nyuma Hapo hapo Bwana Konde yeye amevuma, yuko maarufu, lakini tukimwangalia baba yupo, mama yupo, kamtoa nani? Sijui unanielewa. Kwa hiyo hivi vitu mara nyingi vinakuwaga na mkanganyiko. Ni mkanganyiko. Lakini ukirudi hapo hapo, Ibra huyo huyo tumemsikia tena amerudi nyuma na ameomba radhi. Sijui umenielewa? Amemuomba radhi bwana blaza, bwana nini, bwana nini, bwana kitu gani, kitu gani. Hivi mtu aliyekutendea mabaya ya kutaka kukuondolea mama yako, alafu unarudije wewe kwenda kumuomba radhi kama kweli kile kitu ulikitoa kutoka moyoni mwako? Kwa hiyo mimi nachowashauri vijana waache unafiki au waache kutafuta yale maneno maneno ya mitaani, kutafuta zile kiki ambazo hazina maana. Kwa sababu wewe huyu mtu mbaya unaenda tena kuomba radhi kwa huyu mbaya ili iweje kwa mabaya? Kwa sababu hayo mabaya, kwa sababu kuna mabaya kama mawili mazito, la kuitwa chumbani na hilo la mzazi wako. Sasa wewe mtu huyo unataka kuwa na ukaribu, na hata kama anakupa hela vipi, mzazi ni mzazi, hela zinatafutwa, haiwezekani. Kwa hiyo hapo tunabaki njia ya panda. Siri ya yote wanayajua wao wenyewe. Mara nyingi sana hivyo vitu vinakuwaga ni siri sana, na sijajua mpaka huyu kaja kuyamwaga kama ni kweli, na sijajua kajiamini nini, sababu vile vitu utakapokuwa unaambiwa vile vitu, auambiwi ukiwa umekaa sehemu sebreni sijui wapi. Vile vitu ukiona unaambiwa vitu vya hatari, hivyo huwa unaitwa sehemu moja ya hatari sana, kiasi ambacho wewe mwenyewe ukifika tu pale ile sehemu, kwanza unakuwa una yani akili yote, na kabla ya yote lazima unapewa kiapo. Bwana, hapa tuna jambo letu. Hili jambo letu ukisubutu kulitoa nje umekwenda. Na watu ambao wanaotoa hizo masharti na ni watu ambao wana nguvu za kweli kweli. Kwa hiyo unakuta we kitendo tu kile cha kulopoka, mdomo lazima uende upande, lazima upigwe na tukio. Sasa watu hawa wanapeana haya masharti, wapo kwenye mitandao wanayazungumza, na mtu hajafanywa chochote, hajafanya nini. Unajua, yani kuna vitu vingine unakaa mtu na ujiuliza, haya mbona kama maigizo, hii inakuwaje? Hebu mimi nilikuwa naomba kama kweli hawa watu wanataka hivi vitu kuvijua undani wao, upeo, nguvu kweli za miujiza, hebu waje hapa siku moja niwape mimi masharti, alafu atoke tu kidogo akalopoke, alafu aone atakutwa na nini. Itakuwa ndio fundisho atosubutu.
Acha bwana.
Bro, kitu kimoja, hapo ulipokaa wewe, hapo ulipokaa umekaa sehemu moja ya hatari sana.
Domo utaenda upande.
Yaani hapa kuna viumbe fulani ambavyo viko hapa vinakutizama tu kwa umakini, havinaga hata shida. Hii ni sehemu moja hatari mno.
Sasa Dr. Manyau ukizungumza hivyo sasa nataka nisimame sasa, unanitisha hapo.
Sikutishi, ila ninakwambia kitu ni uhalisia. Sijui umenielewa. Ndio maana nawaambiaga hawa watu wanaotaka hivi viumbe visioonekana, wanaotaka mambo mazito, alafu wanafanyaga fanyaga mzaa mzaa. Sisi kuna watu wako hapa tunawahudumia, ni watu wengi tu wakubwa na nini, tena wanashika mabunduki kwa mabomu, lakini asubutu tukimwambia ni hivyo anakufa nalo. Sijui umenielewa. Na wakati unamwambia, sio unamwambia ukiwa kweupe, unamwambia chuma kimesimama hapo, ushazima taa, chuma kimesimama hapo, chuma kimeenda hewani, chuma kimetulia.
Huko
Anambia bwana, umeona ngoma hiyo? Yaani mtu mwenyewe anakaa akikitizama kile ngoma, kwanza akifika nyumbani kwake anaweweseka, yani paka familia yenyewe inamuuliza, wewe mbona una mabadiliko?
hapo kuna maagano mengine.
Kuna vitu vingine ambavyo lazima Kwa hata wale ambao wanatafuta mali, sio wanatafuta nini, yaani unapokaa naye unamwambia kabisa wewe unaweza. Sasa hawa wanatuharibia hizi fani zetu, wanachukulia kila kitu ni sanaa tu, ni kuongea ongea tu kirahisi rahisi, kirahisi rahisi. Mimi sidhani
Kwa hiyo kumbe kungekuwa kuna ukweli mpaka sasa hivi tungeona mabadiliko ya Ibra, yani angekuwa tofauti na kawaida.
bwana, unatoa siri za kambi alafu baki salama. Siri bwana wewe, saizi mwanangu shakula mzinga wewe, zamani toshakusahau.
Sasa hawachekeshi.
Yaani kwanza unapata kwanza ujasiri utautoa wapi? Kwa hayo ni mambo yao tu ya kimitani.
Sawa. Kikawaida Dr. Manyaunyau wewe ni legend sana kwenye hizi kazi muda mrefu mno mpaka sasa hivi. Natumai kwa nyakati hizo mpaka sasa hivi hapa katikati kuna wasanii wengi sana washakufuata na kuomba tiba zako, washaomba msaada wako kihali yoyote ile. Kuna uhusiano wowote kwenye kufanya mambo maovu ili kupata umaarufu?
Mambo maovu unamaanisha nini?
Maana yangu ni kwamba kumtoa mzazi sidhani kama ni jambo jema. Yes, mpaka amelizungumza, inawezekana labda kuna ukweli wowote, huenda kuna baadhi ya mtu labda mtu apate umaarufu au apate kitu fulani, basi ahusike kufanya hilo jambo ili mambo yake yawe mazuri.
Unajua kila kitu ni hadithi. Maisha mengi sana wanadamu tunaishi kwenye hadithi, historia. Fulani ukimwona kafanikiwa amemtoa mtu fulani, ukimwona kafanikiwa ni mchawi na nini na nini na nini. Kumbe unaweza kufanikiwa bila kufanya uchawi, bila kufanya chochote. Mungu mwenyewe akakubless tu ukaja ukafanikiwa. Kwa sababu mimi kuaminisha kwamba eti kumtoa binadamu mwenzako ili wewe utoboe, mimi ninaamini sio kitu cha kweli. Hizo ni hadithi tu, japo watu wanazifanya na asilimia kubwa wanazozifanya huwaga hawafanikiwi, huwa hawafanikiwi. Wengine wanaishia jela, wengine wanaishia kuchuma zambi. Mafanikio, ziko dawa za aina nyingi sana za mafanikio. Kafara ziko za mbuzi, ng'ombe, hizo hatukatai, hizo zinafanywa hata na mitume yetu wanafanya, unaona? Lakini hatujaruhusiwa sehemu yoyote kutajwa binadamu mwenzako kama ni kafara ya mafanikio yako hata siku moja. Kwa hiyo ni imani potofu, ni imani potofu sana. Na ndio maana unawakuta hata kuna wataalamu wengine unasikia sijui hivi ungo, wengine unakuta kwenye mitandao huko sijui maji ya mtoto, sijui aliogeshewa. Ni imani za kijinga kijinga. Unaweza ukafanikiwa bila ya mganga pia. Elewa kuna nguvu ambazo wewe uko nazo mwenyewe kwenye mwili. Sema watu wengi hawapendi kuzitumia nguvu ambazo wako nazo. Wanajua aga nguvu lazima ukabebe mizigo, ukapigane na watu, ukafanye nini. Kuna nguvu ambazo Mungu amekupa nazo, unatakiwa wakati mwingine uongee nazo zile nguvu ambazo uko nazo na kujiamini na kuzipa kipaumbele. Na kama utakuwa unaongea na nguvu zako ambazo uko nazo, yani utafanikiwa bro, huendi kwa mganga wala huendi kwa nani. Watu wengi wanashindwa kujiamini, wamekuwa wadhaifu. Kwa hiyo anaona ili afanikiwe aende msikitini, ili afanikiwe aende kwenye maombi fulani, ili afanikiwe aende kwa mganga. Kwa hiyo kisha kuwa na imani za namna hiyo, maisha yako yatakuwa ni magumu sana. Unaweza ukafanikiwa hujaenda msikitini wala kanisani, lakini ukawa na ile spirit, nguvu yako ambayo uko nayo ndani ya mwili wako, ukajiamini na ukaiomba na ukaifanyia kazi, yani utatoboa bila kwenda sehemu yoyote. Lakini kama utazidiwa, kwa sababu kuzidiwa kupo na miujiza ipo na uchawi upo, unaweza ukatumia njia mbadala baada ya kushindwa. Sawa, lakini usiweke sana kipaumbele kwamba lazima nende kwenye maombi sehemu fulani ndo nifanikiwe. Nenda kwenye maombi kwa ajili tu ya kutubu, kuomba tu mambo ya heri, lakini sio eti kwa sababu eti nitapata mafanikio kwa sababu mimi naswali sana. Hivyo mafanikio hayaendani na ibada. Kuna watu wako na sigida hapa na nini, lakini mia nyekundu hana. Sawa, eh? Kwa hiyo mafanikio yanaendana na zile nguvu ambazo Mungu amekupa na zile imani zako. Kwa hiyo pambana. Alafu kuna mafanikio mengine watu wengi sana ambayo wanayasahau katika jamii. Kuna kitu kinaitwa mila. Kila binadamu na kila dunia wana mila zao.
Watu wengi sasa hivi, wale watu ambao wakuwa wanatuelimisha mila, wengi wao wengi wamepoteza maisha, wengine wale wenye kuzijua wazifatishi. Mila namaanisha kuna matambiko, unaweza ukarudi nyumbani kwenu unapoona mambo magumu, nenda kwenye makaburi ya mababu wa mababu zako, nenda pale kafagirie, nenda kazungumze pale. Kama kwenu mlikuwa mna kamila cha pombe, fanya. Kama mlikuwa mna mila cha ngoma, fanya. Yaani zile mila ndo zinaweza zikakusababisha wewe ukaonekana mtu bora zaidi. Lakini ukileta uzungu, ukileta ujuaji sana, mwisho wa siku utapata pesa, lakini nguvu ya ulinzi ya kimila huna, utajikuta wewe pesa yako hata ilipokwendea uijui. Kwa hiyo watu wengi hawafati mila. Wewe unamjua wewe ni kabila gani?
Zanzibar wetu.
Unamjua mtani wako?
Simjui.
Unaona sasa. Sasa vijana kama wewe unatakiwa ujue watani wako ni watu wa aina gani. Kwa sababu siku anaweza akaja mtu anakujua wewe. Labda wewe ni Mnyamwezi. Mnyamwezi mtani wake Mzalamu. Unaweza ukawa umeshika kitu kama hivi akaja mtani akakuchukulia. Wewe ukarusha ngumi. Sasa hilo ni kosa. Sijui umeelewa. Yule anaweza akachukua, wewe unaweza ukawa unakula hapo soda yako, akaja mtani akaichukua, akanywa, na utakiwi kumfanya kitu. Utulie pole, ucheke tu na urelax. Mtani huyo. Sasa mtani unaweza wewe ukapata matatizo ukaumwa sana, lakini mtani ana nguvu, ana mamlaka ya kuja kuongea na vitu ambavyo vimekushikilia wewe kiimani za kimila, na wewe ukaachiliwa hapo hapo ugonjwa wako. Zamani ndo tulikuwa tunapona kwa design hizo sisi. Pane anakuja anakushika hapa, anazungumza, anakusema. Unawezekana wewe ukawa ni mjeuri, lakini sasa wewe ndugu wote wanakuogopa. Anakuja mtani sasa ndo anakuja kukuchambua wewe. Wewe acha ujinga wewe. Huyu baba yako msaidie huyu. Sijui nini, mtani ndo ana mamlaka. Na anapokuja mtani unatakiwa uwe kimya. Lakini vijana sasa hivi hapo ukikuta mtani umedondosha kofia, mtani akiiokota, huyo mtani atachezea mitama hapo mpaka basi. Ugomvi mkubwa. Kwa hiyo watu wengi wanatakiwa wafate mila na desturi na waamini kwamba uwepo wa Mungu wote tunaamini upo, na imani iwepo, kila kitu kitakwenda vizuri.
Twende kwenye upande wa nyota. Harmonize na Kajala washawahi kupendana, wakaja wakaachana kwenye mapenzi yao, penzi lilivuma sana. Wakaja wakarudiana tena Harmonize na Kajala, penzi lao tena likaja likavuma tena sana, wakaachana. Hapa katikati tena Ramadhani wakaonekana uwanjani kule wamesalimiana na kukumbatiana, mtandaoni kwa moto. Juzi tena kwenye birthday ya mtoto wa Marioo tena penzi lao baada ya kuonekana wapo pamoja nini katika moment zote tena likavuma sana kiasi kwamba ukitaja matukio ambayo yametrend kwa kipindi hicho basi ni Harmonize, Harmonize, Harmonize Kajala, Harmonize Kajala, Harmonize Kajala. Tuseme wawili hawa nyota zao zinaendana sana kwenye umaarufu.
Ya kwanza tunasema mapenzi ni upofu. Sifanye mchezo na kitu kinaitwa mahusiano au kupenda. Hilo la kwanza. Inawezekana ikawa bwana mkubwa kuna kitu ambacho amempenda. Unajua kila mwanamke ana ladha yake, japo watu wanakwambia oh, wanawake wote ni sawa, wanaume wote ni sawa, mimi nakataa iko kitu. Hilo la kwanza. La pili, uwepo wa nyota pia katika mahusiano ni kitu kizuri. Sasa Harmonize na Kajala, nyota sio kwamba zimeendana. Harmonize amempenda Kajala, lakini Harmonize nyota yake iko chini kuliko ya Kajala. Kajala nyota yake iko juu kuliko ya Harmonize. Na ndio maana unakuta katika mapenzi anayeumia sana ni Amo. Kajala yeye ana relax kwa sababu nyota yake iko juu. Kwa hiyo ana uwezo yeye kukaa bila kumfikiria Amo, lakini Amo hawezi kwa sababu nyota yake iko chini na yule mwanamke amempenda, sawa. Kwa hiyo nyota hazikuendana kivile. Sema Amo amempenda, lakini mtu aliyempenda nyota yake iko juu. Na mwanamke ikishakuwa nyota iko juu atakuendesha sana. Na hata mwanamke akimpenda mwanaume, mwanaume akiwa nyota yake iko juu pia atapata shida sana. Wako wanawake nao pia wanapata shida sana kwa wanaume. Hapewe hela, asipewe, asikie, ambiwi, fanya unachokiweza. Ni nyota. Kwa hiyo mtu akikuzidi mmoja nyota ndo hivyo. Dada zetu hawa, si unajua nao bwana, wajanja wajanja, sisi waganga wenyewe si ndo sisi bwana.
Unaweza ukashangaa ikiwa kuna kitu kinaitwa gusa unase. Ya, ukikutana na mwanamke ya ameweka gusa unase, ndio maana kuna ndoa nyingi sana zinavurugika. Wanaume zao hawa wanaenda kukutana na wanawake ambao wameweka gusa unase. Sasa ukigusa kule tu mwanangu umenasa, watu washaweka vitu vyao kule. Vikirudi nyumbani unakuta wanaume wengi wakirudi kwa wake zao mashine hazifanyi kazi. Wakienda nje mashine zinafanya kazi. Kumbe washakutana gusa unase, zile gusa unase zikishaandikwa, bwana huyu yoyote zaidi yangu mimi, mashine siinuke. Akija hapa yani yeye, kwa hiyo wewe hata akitaka kufanya lolote lazima afikirie kule, ndio huko vitu vianze kuleta system. Kwa hiyo vyote vinaweza vikatokea. Yeah.
Hivi ukiwa Marekani kwenye tiba zako, waganga wa Marekani wale hawajawahi kukujaribu kidogo?
Hakuna sehemu ambayo utakayokwenda kuna watu wabaya ya mshindo kutestiana. Hivyo vitu vinanitokea, tunapambana navyo, tunashukuru vita tunavishinda, lakini kujaribiana kupo. Ya, lazima kila sehemu.
Testing.
Sasa unaingia kwenye idara zao bwana, huyu ni kweli ama sio kweli?
Sasa unasafiri tena kesho, umejipanga vipi Dr. Manyaunyau?
Ya, nimejipanga vizuri sana sana sana, begi liko hapa vizuri mno. Madawa kama unavyoyaona hayo yamejazana hapo kila kitu. Haya madawa yote yanahitaji yote akatibiwe watu hapa. Nimejiandaa na kuna nina mafuso haya, sijui nina makolokolo gani hapa, yani mavitu haya yote yanatakiwa yaingie Marekani, na hizi zote zitapita airport bila ya shida yoyote.
Mizigo ionekane.
Yani mizigo ile ngoma zinapita pale, mzungu mwenyewe anapiga chafya huko anapitisha tu. Yeah. Yani anapiga chafya huko mzigo unapita tu. Cha! Sasa unajua mivumba ile ipo mle, mivumbasi minini. Naona yes.
Sawa sawa, kazi kazi.
Yeah, kwa hivyo kazi kazi, yani sinaga show mbovu.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi bana, mimi tunaomba tumalize kwa haya ambayo tumezungumza Dr. Manyaunyau. Malizia kwa kuambia pia Wamarekani huko ujio wako, lakini pia malizia kwa kuambia watu ambao wanahisi wako Marekani uchawi hauwafikii kutokea nchi ambazo wametoka kutoka Afrika.
Watu wengi sana wameenda Marekani kwa kujiamini, wakasema yani mimi sasa hivi nyinyi wa Afrika huku mnatulogaloga, ngoja nende nikapumzike Ulaya huko. Ah, bwana we. Tangia wamefika Marekani, mtu ukimwambia paka leo umepata mapumziko lini, ajui. Watu wanalogwa, watu wanapigwa vipapai vibaya mno, vibaya mno, yani kule watu wanaloga sijapata kuona.
Unafika Ulaya.
E bwana, watu wangu wa Marekani, namba zangu za simu ni 07 kwanza 55 63 12 91. Napatikana Marekani yote, unajua state zote. Kwa hiyo kama unakuwa una shida na mimi, yeah. Mama yupo, mwangalie kule. Mzuri, kuna kazi nafanya huko kidogo. Mwangalie kule sehemu yake kule. Haya. Namba zangu za simu ni 0755 63 12 91. Jamani, kama mna maswali namba ndo hizo. Msije tena mkaanza kuwauliza uliza watu. Uchawi Marekani upo. Watu vita huko vinapigwa kama kawaida. Sawa. Na dawa Dr. Manyaunyau ninaingia nazo, sio vijidawa. Safari nimekuja na full nondo. Yaani watu huko kupona ni asilimia kubwa kabisa.
Ndio.
Yeah.
Kwa haya mengi na machache ambayo tumezungumza na Dr. Manyaunyau, natumai utakuwa ushatambua baadhi yake na umeshajua mengine ambayo tumezungumza hapa. Endelea kufuatilia Bongo 24, mnaitwa Mr. Mame. Tukutane Marekani basi kwenye masuala ya tiba.